Gilly Bonny Online TV.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 chama cha ACT Wazalendo na ujumbe wake mkubwa uliwasili kwenye tume hii, kwenye ofisi ya tume ya uchaguzi kunisindikiza mimi Bernard Camillus Membe pamoja na mgombea mwenzangu Dr. Omar Faki Mohamed kuja kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tunashukuru sana kwamba tume ya uchaguzi imefanya kazi yake vyema, na hivi sasa ninapozungumza nina begi kubwa la fomu ambazo tunakwenda kuzijaza. Ningependa kusema mambo matatu tu kwa Watanzania. La kwanza, mchakato wa kupata wadhamini 200 200 katika kila mkoa kwa mikoa 10 kama tulivyoelekezwa itaanza kesho asubuhi. La pili, nataka niwahakikishie Watanzania nina afya nzuri kabisa na nitatimba nchi mzima, mikoa yote kwa ajili moja ya kutafuta wadhamini na wako wengi, lakini pili, kivumbi chenyewe kitakapoanza kuanzia tarehe 26 mwezi huu, nina afya mzuri na nawahakikishia Watanzania nitawafikia kote wanakokwenda. La tatu, ndugu wa Tanzania, ningependa kusema jambo moja tu kwamba uchaguzi huu kama nilivyosema juzi ni uchaguzi wa kipekee sana. Watanzania wanasubiri kwa hamu sana kupata rais atakayeelekeza na kutatua matatizo yao katika kipindi chake anachochaguliwa kuwa rais. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nataka kusema waziwazi kabisa kilichonisukuma kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kukereketwa kwangu na dhamira yangu ya kutatua matatizo ya wananchi. Mimi sitakuwa rais wa wanyonge tu, mimi nitakuwa rais wa Watanzania wote ambao kwa bahati mbaya sasa hivi wameshakuwa mashetani, sio matajiri tena. Nitakuwa rais wa Watanzania wote ili tuweze kuisaidia nchi yetu kukua kiuchumi, iendelee na dunia ifaidi kama wanavyofaidi wenzetu. Nimemsikia mgombea mwenzetu jana akisema kwamba uchaguzi huu utakuwa wa kistaarabu, watauendesha kiustaarabu. ACT Wazalendo tunasema hivyo hivyo, uchaguzi huu tutauendesha kwa ustaarabu mzuri sana. Tutakuwa wastaarabu sana, tutakuwa tunakwenda na hoja za kuwashawishi Watanzania waichague ACT Wazalendo kuchukua awamu hii ya uongozi kutoka kwa mzee wetu John Pombe Magufuli kuileta kwa mzee Membe ili tuyaweke mambo sawa kwa ustaarabu mkubwa sana. Hatutatukana mtu, tutaheshimu, lakini tutakuwa tunapambana kwa hoja, tutakuwa tunapambana kwa kero za wananchi na namna ya kuzitatua kero hizi. Kwa hiyo ningetaka hilo lieleweke vizuri sana, tunakwenda kwa ustaarabu. Lakini la pili, kama nilivyosema, sisi ACT Wazalendo tutakuwa tunashirikiana na wenzetu wa vyama vingine. Sisi kushinda kwetu kunategemea ushirikiano na kunategemea vyombo vya habari vitakavyosimama bila woga kutoa ripoti, halafu muone muziki utakavyokwenda itakapofika tarehe ya uchaguzi. Asanteni sana. Nianze na hili, yajayo yanafurahisha sana. Kilichotuchelewesha ni kwamba tulikuwa tumepangiwa kuja jana saa 8:30, lakini kurugenzi ikasema tuje leo saa 5:30. Tulipofika leo saa 5:30, kurugenzi ilikuwa kwenye kikao Muhimu sana ambacho baada ya kutueleza kwamba wana kikao kile na kutuomba tuvute subira ili baadaye waje kuja kutupa fomu hizi, hatukuwa na kigugumizi wala hatukuwa na sababu ya kukataa walichokisema. Tukasubiri, wameendesha kikao, kikao kimekwisha, wakakatisha ajenda nyingine ili kutupisha sisi kuja kuchukua fomu yetu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ya utawala, na sisi tunaipongeza Tume ya Uchaguzi kwa kutupa fursa nzuri saa 6:02 kuchukua fomu hizi, na hakuna lililoharibika. Narudia, matamu na mazuri yanafuata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.